Tanzania ne mwana vuli Mbozi kanemba nayitinza mayi ingino ngubunju nanuwe nyobera. Mimi kidume nimetoka Mbozi, mimi kidume nimetoka Mbozi, mimi nikaenda mjini, wewe, nikaenda mjini mimi, wewe, nikakutana na watu wanaongea Kiswahili, wanaongea Kiswahili, wewe, kauliza mnaongea nini? Wewe, wakasema Kiswahili, yeah. Nikauliza tena, kimetoka wapi Kiswahili? Kimetoka wapi Kiswahili? Wakasema Uarabuni huko, wakasema Uarabuni jomba. Uyejaje? Tena nikamkuta mtu, tena nikamkuta mtu mwingine amevaa vazi la heshima, amevaa vazi la heshima, akondeye na barakashe kichwani, weya na barakashe kichwani. Nikauliza, we umetoa wapi? Wewe umetoa wapi mwenzangu? Wewe akasema, we Warabu wameleta, Warabu wameleta injanje uline ilibwishe yuwe injanje uline ilibwishe anemwe. Yaje dogo shebera je kakizumbi zikubendera dogo mara tembea tembea kidume, mara tembea tembea mimi kidume, nikakuta watu wanafanya biashara, nikakuta watu wanafanya biashara. Nikauliza mimi, biashara mmejifunza wapi? Biashara mmejifunza wapi? Yeah. Wakasema Warabu wametufundisha, Warabu wametufundisha biashara, Warabu wametufundisha, Warabu wametufundisha biashara. Amwe mwe mwe, amwe mwe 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 mwe, amwe mwe mwe, amwe mwe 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 mwe. Ingino nayitinza mayi. Warabu, Warabu, karibuni Warabu, wewe awe Warabu, karibuni Tanzania, wewe karibuni muwekeze gesi na sisi tufaidi gesi, maana rasilimali zipo, wewe awe zilipo na pia bandari. Mbona nchi nyingi mnasifika kwa usimamizi mzuri, kwa uwekezaji mzuri. Awe na sisi tunaomba muwekeze, na sisi tunaomba muwekeze Tanzania. Ismi Kidume cha Mbozi wa Tanzania. Warabu ni nguzo, Warabu ni nguzo nchini Tanzania, nchini Tanzania. Usikubali porojo, mbombo wakuomba, mbombo wakuomba, kazi wanafanya. Mama kaona mbali, Samia Suluhu kaona mbali, mama kaona mbali, awenyi apatali jomba. Watanzania tuwape Waarabu nafasi zaidi, wawekeze ndani ya nchi yetu. Waliwekeza, tumeyaona matunda. Wenye wivu manye unewe.